Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Kama utakuwa umepita mtandaoni basi utakuwa umekutana na hii tweet ya kwake mchekeshaji Joti kuhusiana na kuiomba serikali kutunga sheria ama kuweka sheria kuhusiana na michango ya harusi, ambapo Joti alitweet akasema serikali ipitishe sheria kuhusu michango ya harusi. Sasa hiyo tweet ilipata comment nyingi sana, watu wengi wenye mitazamo tofauti tofauti akiwemo Faiza Ali, lakini pia Young Dee, Young Dar es Salaam, MC Gara B na wengine wengi walikuwa na mitazamo yao tofauti, huku wengi wakikubaliana naye ya kwamba michango ya harusi imezidi na wakati mwingine inakuwa ni kama lazima kutokana na watu kulazimisha wachangiwe. Sasa huyu hapa tuko naye Joti anatolea ufafanuzi kauli hiyo kuhusiana na hiki ambacho amekieleza.
Nini, kwa baadhi ya nchi mfano kama Kenya, kwenye swala la michango ya harusi inakuwa ni jukumu lako. Wao wako tayari kuchangia baba mtoto kama anatakiwa kwenda shule, umeona eh? Kwa sababu kumchangia mtoto kwenda shule au kama ameyumba mfano kwenye swala la uniform, madaftari na nini, inaonekana kama ni jambo lako, yaani unapambana nalo mwenyewe. Lakini kwenye harusi inaonekana kama ni jambo la lazima ambalo ni la kwako wewe, lakini inawezekana ikawa ni lazima kwa watu wengine. Kwa hiyo nafikiri nafasi yake isiwe kubwa sana na matokeo yake ihamie kwa wanafunzi. Labda kama mzazi anasema jamani, mimi nimekwama, mtoto wangu ana changamoto ya ada, ile spidi ambayo inatumika kwenye michango kwenye ndoa ndio spidi hiyo itumike kwenye kumfanya mtoto aende shule au kumfanya mtoto kumsaidia, kwa sababu ndo taifa la kesho. Lakini kwenye ndoa unakuta asilimia kubwa ndoa nyingi zinavunjwa, zinavunjika, na changamoto ndio hizo zile. Mwisho wa siku watu mtu ana leo, kesho mzigo hakuna. Lakini kwenye shule ina muhimu kwa sababu ndio mwisho wa siku tunapata viongozi waliokuwa bora, unaona.
Okay. Yeah. Kwa hiyo wewe ulikuwa unatamani isiwe lazima watu kuchangia harusi.
Ulazima uwepo, lakini sio kwa asilimia kubwa kama ambavyo kwa bongo huku tulivyo, mpaka mnakimbizana, mnasikia mwisho wa siku mtu apokee simu, unajua zile.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo nguvu isielekeze sana kwenye michango, lakini nguvu itokee kama vile mtu anasema jamani, mtoto wangu ana changamoto ya nini? Ana changamoto ya ada. Ada upande gani? Ndio unasema watu ndio watoe michango, kama ambavyo nguvu hiyo iko kwenye michango ya harusi, ambayo mwisho wa siku unakuta unachangia leo, kesho unakuta watu wameachana. Sasa ipi ina faida?
Okay.
Umeona?
Wewe tunajua ulishafunga ndoa ukafanya na harusi.
Yeah.
Kwako ulipata changamoto yoyote kwenye ukusanyaji wa michango?
Nilipata changamoto nyingi kubwa sana. Na kwa sababu katika jambo la mtu kila mtu anakuwa na namna ya kujipanga. Kuna mwingine anategemea asilimia labda 60 ya michango ya watu, si ndio? Na kuna mwingine anasema 40 hii nitapambana nayo mwenyewe.
Ndio.
Lakini kuna mimi nashukuru nilijipanga, kwa sababu kwenye mipango bwana lazima ujiandae. Unajua kwenye jambo lolote ambalo unataka kujipanga inakuwa kama vita.
Ndio.
Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba silaha zako ziko vizuri. Kwa hiyo nilijipanga na maana ikawa vile. Kwa hiyo nikitokea any mistake yoyote inakuwa ni badala ya jitihada kufanyika. Umeona?
Nilikuwa naona baadhi ya comment Joti pale baada ya hiyo taarifa, na watu wengi walikuwa wana comment. Mmoja hapo alikuwa ni MC Gara B. Yeye akasema ya kwamba sababu kashaoa na alisumbua kinoma kuomba michango. Joti, hebu jiheshimu wewe, si unataka tule wapi? Yaani akimaanisha kama unataka sherehe pite wao MC wale wapi?
Yaani haimaanishi kwamba watu funga ndoa, lakini hii ifanya mfungaji ndoa au kabla kufunga ndoa kujiandaa kiukweli. Yaani kujiandaa vilivyo, kwa sababu tunaona na changamoto nyingi sana kwenye maandalizi yetu ya kufunga ndoa. Changamoto nyingi sana. Yaani unaweza ukafikia tu usiongee na mtu kabisa, kwa sababu inamkuta mtu kwenye mazingira ambayo hayuko vizuri, alafu wewe unamkumbushia, anajua, lakini mtu hayuko vizuri. Unajua muda mwingine wanaonaga ukimya ni dharau, lakini muda mwingine ukimya mtu anakuwa hana cha kusema, hana cha kusema na mfuko hauna kitu. Kwa hiyo unakuta anakaa kimya. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kusema mtu anadharau, hata kumwambia hauna anakuwa haamini. Lakini hebu imagine leo hii mtu anakuambia bwana, mtoto wangu nimepata bahati mbaya sina kitu, mtoto wangu anahitaji kwenda shule. Angalia ile nguvu, mtu anaona hilo la kwako hilo. Lakini ndoa pia si ya kwako mwenyewe. Lakini mwisho wa siku tunaongozwa na nani? Tunaongozwa ambao kidogo wameenda shule, wasomi. Lakini ndoa inakuwa na changamoto. Mtu unaoa leo, vipi bwana, maendeleo ya shemeji vipi? Nilipiga kitu yule. Mshapoteza hela, mshapoteza time.
Hatukatai yote kufunga ndoa, lakini ukijipanga wewe mwenyewe. Na kuna wengine wanakuambia bana, mimi naandaa ndoa yangu kila kitu na nini, na nitaandaa watu wangu 100. Katika watu 100 mtu tutasambana na kuchangia hii au tutakuletea zawadi. Fresh tu. Vyote vinawezekana na MC atapatikana. Kwa hiyo kwenye kujipanga, maana lazima upange, sio tena hela ya mchangaji iende kwa MC. Wewe sasa unapanga, napanga muziki, napanga ukumbi, napanga mapambo, napanga nini. Kwa watu wote kama MC Gara B atakula hapo, kwa sababu inakuwa ni mpango wa mwenye ndoa mwenyewe anataka kufunga ndoa. Lakini sio tena kukimbizana kama mbwa. Vipi mjomba, sina kitu. Unanifanyia hivyo. Tulishaona ndoa nyingi na mwisho siku ndoa ndio hivyo tunazidumu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Unaamini ya kwamba ni lazima anayekuchangia na wewe uje umchangie kwenye shughuli yake?
Hapana, sio lazima. Kwa sababu kuna mwingine anapanga alafu asihudhurie, umeelewa?
Sio lazima. Okay.
Lazima na wewe unichangie, kwa sababu inategemea na mazingira ambayo wewe uko nayo. Kwa sababu inawezekana mimi Millard na nani Bidox nakuchangia leo, kwa sababu leo ninacho. Kesho wewe unaoa, mimi kesho labda wewe unaoa au mimi naoa tena, naoa tuseme, alafu wewe hauna, lakini kwenye harusi yako mimi nilikuwa ninacho.
Ndio.
Kwa hiyo haimaanishi hivyo, au kile kiwango kama mimi nilitoa 100,000, basi na wewe lazima utoe 100,000.
Okay.
Inaweza kaa zaidi au inaweza kaa pungufu hapo, inategemea na wewe mazingira uliokuwa nayo.
Tukiachana na Joti, tumemtafuta pia MC Gara B ambaye pia ana experience na hizi shughuli mbalimbali za harusi. Yeye kwa upande wake alikuwa akitetea namna ambavyo michango isifutwe, michango iwepo ili harusi zifaane na wao waweze kupata fedha bana, waweze kupata kula. Hapa ana namna ambavyo anatueleza na kufafanua huku akitetea hoja yake hiyo ambayo alicomment kwenye hiyo tweet.
Kiukweli sisi kazi zetu, kwa mfano hiyo nimeongea imetoka moyoni, kwa sababu mimi kazi yangu ni ushereheshaji, sawa.
Ndio.
Na ushereheshaji mtu aweze kumlipa vendors, mimi kama MC, mtu aweze kumlipa mtu wa chakula, mtu aweze kulipa watu wa huduma, lazima awe na mzigo. Na utamaduni wetu ni mzuri tu na ni kitu ambacho tuna socialize, sawa, ili watu wakutane wafanye jambo na historia ikapate kutengenezwa.
Ndio.
Sasa akija Joti ambaye yeye aliomba michango, sawa, na alikuwa na magrupu yalikuwepo, mimi nilikuwepo kwenye grupu lake la michango Joti, watu wakamchangia na shughuli ikafanyika pale Mlimani City na ikawa kubwa tu.
Ndio.
Yeye anakujaje na hiyo kauli, na mpaka akaja akatoa akafanya kichekesho fulani hivi kwamba ana daftari la watu waliomchangia, sawa, watu waliomchangia daftari analo, alitoaga hilo hicho kichekesho, analo hilo daftari la watu ambao walimchangia. Kwa hiyo kama ukija na shughuli yako, kama wewe haikuomba mchango wa kumchangia, ujue kabisa kwamba hatakuchangia, si ndio?
Hutu. Ndio. Ndio.
Sasa iweje leo maana kwenye ile daftari lake namshua watu na mashughuli bado na bado anahitaji mchango wake. Yeye anakaa vipi na kwamba watu serikali iingilie kati. Yaani mwisho siku ili swala la michango, kuna watu wengine wanafanya shughuli bila hata kuchangisha, lakini hiyo ni kutokana na kwamba mtu anafanya ana mzigo. Na kwa mfano wewe video ukialikwa kwenye shughuli ambayo haujachangia senti 5, yani kuna ile kama yani unaenda kinyonge fulani hivi, si ndio?
Yeah, kuna confidence unakosa.
Lakini ukikuwa una confidence kwa sababu huwezi kwenda na mke wako, umeona? Sasa hii mwanangu nikaenda na mke wangu naona kabisa kama nimejiongeza, si ndio? Lakini kama umechanga, huu mchango ni double, sawa? Unajua kabisa kwamba unaenda pale kiroho safi kwamba mchikaji yangu mimi ni double, naenda pia na mke wangu. Kama Haji Manara akienda, huu mchango wangu ni triple.
Yeah. Anaenda mtu tatu.
Anaenda mtu tatu kiroho safi, Haji Manara amechangia mtu tatu, si ndio?
Ndio.
Kwa maana hiyo hauwezi kuepuka michango. Umeona, michango ni utaratibu ambao upo, na hizi shughuli bwana ni shughuli ambazo unahitaji watu wako, umeona? Na michango sidhani kama kuna kulazimishana kwenye michango, kwa sababu kama ukiwekwa kwenye group unaweza ukaomba ule, au ukiomba mchango unaweza ukatoa mchango ama usitoe huo mchango.
Watu wengi wameonekanika ya kwamba wanachangia ili kutoa lawama na yani labda isije katokea shida baadaye, kununiana ama changamoto yoyote mkashindwa kusaidiana kwa sababu hukumchangia kwenye harusi, lakini kiuhalisia unakuta hali yake si nzuri. Wewe hilo unalionaje? Kwa sababu umesema hapa mtu hujalazimishwa, lakini wako mtu anakupigia simu mara nyingi, anakutumia message mara nyingi mpaka wewe unasikia aibu ukijijua ya kuwa hela ya mchango huna, ila kuna hela ya budget ya familia yako, kwa hiyo inabidi uimege kule uingize kwenye mchango.
Tatizo linakuwa kwa yule mtu anayelazimisha sasa mchango.
Okay.
Tatizo huyo ndio ambaye ana tatizo, kwa sababu Wewe unatakiwa uandae bajeti, si ndio, kulingana na watu ambao uko nao. Kuna wale watu wako unawategemea.
Mm.
Fine, kuna mtu ambaye unamtegemea na yeye haiko vizuri, sawa, hauna haja ya kumlazimisha.
Mm. Mm.
Ni kwamba kuna ile unampa taarifa, alafu kuna ile baadaye shughuli imekaribia, bwana unamkumbusha jambo langu, lakini sio ndio nde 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 nde, alafu mwisho siku iende kuwa kwenye issue ya chuki.
Mm.
Umeona? Lakini ukienda kwenye issue kama hiyo ya kama Joti, watu walimchangia, sawa, watu walimchangia, na mimi na jambo langu kesho, na mimi nitakuja kwako, kama nilikuchangia nitakuja kwako.
Mm. Mm.
Sasa kusema kwamba nisichangiwe sasa hivi, yaani mimi nisikuchangia wakati nilikuchangia, hiyo ni selfishness. Umeona, hiyo kuna kaubinafsi fulani, kwa sababu watu walikuchangia, basi nawe utawachangia. Mimi nikija na kama nilikuchangia, nikija kwenye shughuli yangu lazima unichangie, na ndipo hapo ambapo MC Gara B anakula, ndipo hapo ambapo mpishi anakula, ndipo hapo ambapo mwenye ukumbi anakula, ndipo hapo ambapo mtoa huduma yoyote anayekodisha magari hivyo, sio, unanielewa?
Mm. Ndio, ndio.
Sasa maana wewe ukisema kwamba serikali ingilie kati issue ya michango ya harusi, sijajua labda alikuwa ana lengo gani, lakini ukisema kwamba serikali ingilie kati, it's like kama issue, kama sio issue, kama ipigwe chini hivi, sijui, umeona?
Mm. Mm. Mm.
Kwa maana hiyo hapo ni kwamba hicho kitu ndio utaratibu wetu, lakini iende tu kwamba kwa namna kwamba isiwe ni lazima, mtu kama uko tayari hivyo, kama hauko tayari hivyo. You see, kuna watu wengine mtu anachanga na haendi vile vile.
Ndio.
Unakuta siku moja mtu anakaa amechanga shughuli kama tatu, anashinda hata kujigawa kwenda. Nilikuwa naongea na rafiki yangu siku moja, nani, Manara huyu, anasema mimi ni yani, akienda kwenye shughuli sawa, akienda kwenye shughuli yeye kama Manara sawa, yani ameweka mchango sawa, lakini anapotoka na wake zake sawa, ni kama anakuta mchango mwingine, kwa sababu wake zake lazima aende saluni wale, umeona, lazima na yeye atupie.
Eh. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kwa unakuta kuna gharama fulani hivi zipo kwenye hizi shughuli zetu, umeona eh?
Mm. Mm.
Kwa unakuta sasa wakati mwingine hata ule mchango ambao mtu ameutoa ni tofauti hata jinsi ambavyo maandalizi yake yanavyokuja ukumbini.
Mm.
Amechanga, alichochanga ni kidogo pengine kuzidi, umeona, au amechanga kikubwa na bado anavyokuja anakopo amejitoa zaidi, kwa sababu kumbuka, mtu anapokuja kwenye shughuli yako ametenga muda wake sawa, lakini bado amejiongeza kuweka mafuta kwenye gari, kama nguo amenunua, kama mke wake ameenda saluni ameupara hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni katika hali fulani vile kusocialize, kuendelea na hii hali yetu ambayo Mwalimu Nyerere ametuachia ya ujamaa. Ujamaa hatuwezi kuepuka. Umeona, sisi tungekuwa macapitalist, umeona, ndio hivyo, unakuta mtu shughuli yake, harusi yake, anaalika watu zake wawili watatu, hiyo hiyo, utakunywa soda, utakula na bite, off you go.
Mm. Okay.
Au mtu anafanya shughuli yake, unakuja na kinywaji chako, unakuja na chakula chako, alafu fresh tu, you see.
Okay.
Lakini sisi utamaduni wetu huenda au kwa hivyo, umeona, kwa kweli naweza kanazungumza kama mtu ambaye anatetea ugali wangu, lakini in a real sense, in a real sense ni kitu ambacho kipo, na ila ndio isiende tu katika hali kwamba unamlazimisha mtu atoe, kama ana basi,
Mm. Mm.